Asifiwe. Tunashukuru kuwa mahali hapa.
Ati turashima kuba turi ngaha.
Mungu wetu ametunenea mazuri.
Ati Imana yacu yadukoreye ibyiza.
Bwana atubariki sana.
Imana iduhezagire cyane.
Nashukuru kuona gisi mnatulia.
Ati arashimye kubona kungene mutekanye.
Nashukuru kwa maana nimekaribishwa kama mtoto wa nyumbani.
Ati arashima kubona kungene yakiriwe nk'umwana w'umuhira.
Ni zawadi toka mbinguni, Masia, tumepewa kitoto kichanga. Ataimiliki nyumba ya Yakobo na ufalume wake hauna mwisho. Ni zawadi toka kwa Mungu, Masia, tumepewa kitoto we kichanga. Ataimiliki nyumba ya Yakobo na ufalume wake hauna.
Haleluya.
Ni zawadi we, ni zawadi toka kwa Mungu, Mesia, tumepewa kitoto kichanga.
Kitoto kichanga
Ataimiliki nyumba ya Yakobo na ufalume wake
na ufalme wake hauna mwisho.
ni zawadi we, ni zawadi toka kwa Mungu, Mesia, tumepewa kitoto kichanga.
Tumepewa kitoto kichanga
Ataimiliki nyumba ya Yakobo na ufalume wake.
na ufalme wake hauna mwisho.
Ewe Maria, umebarikiwa na Mungu.
Ufalme kiwa na Bwana, ewe mawe Maria, umebarikiwa na Bwana,
Ewe Maria, umebarikiwa na Mungu. Ewe Maria, wewe Maria, umebarikiwa na Bwana. Ewe Maria, umebarikiwa.
na Bwana
Ewe Maria, wewe Maria, umebarikiwa na Bwana. Ewe Maria,
Maria.
umebarikiwa na Bwana. Haleluya!
Haleluya.
Kwa majina naitwa Dr. Mchungaji Moise Nangozi Jean-Claude.
Atitwa Moise.
Nyumbani ni Uvira,
Ati muhira ahaba ni Buvira.
kanisa ni Sepame,
Ati ishengero niryo nyene mumvise.
paroisse ya Mont Carmel. Na sema asante kwa Mungu.
Ati aravuze urakoze ku Mana.
Nashukuru baraza la mchungaji
Ati arashimira abungere.
pamoja na baraza lote
Ati arashimira abungere bose hamwe
kwa maana mumenipa nafasi kwenye madhabahu hii.
kuko mumuhaye n'umwanya kuri iki gicaniro.
Mungu awabariki.
Imana ibahezagire.
Lakini hii madhabahu nikikumbuka
Ati iki gicaniro yibutse,
kuna baraka na mimi ziko mahali hapa.
ati hariho umugisha nawe nyene uri ngaha anye.
Kwa maana hata wakati walianza
Ati mu gihe twatangura,
sikumalizaka miezi fulani siafika hapa.
ati ntiyarangije imyaka runaka adashitse ngaha.
Nikakutana hapa, nikalinganishwa mahali hapa
Ati aza gusanga ngaha, ati ariko aragereranya ngaha anye,
na mji ambao uliitwa Gilgal.
ati n'igisagara cyitwa Gilgal.
Haleluya!
Amen.
Gilgal
Gilgal
ilikuwa mji mzuri.
ati cyari igisagara cyiza cyane.
Wana wa Israeli wakati walipovuka mtoni Yordani,
Ati abana ba Israeli, ati igihe bambuka uruzi Yorodani, ati intambwe yabo ya mbere batawe kwikubita, ati yari Gilgal.
kambi yao ya kwanza walipoipiga ilikuwa ni Gilgal. Na hapo Gilgal ndio kwenye waliweka fro kubwa ya kwenda kupiga Kanani.
Aho nyene Gilgal, ati aho niho bashinze icibwe rinini yo kugenda gukubita i Kanani.
Gilgali ni hapo wanabii walipata mafunzo ya unabii.
Gilgali aho niho abavugishwa baronse ukwigishwa k'ubuvugisha.
Hapo ndio kwenye walichechuliwa.
Ati aho niho badugijwe.
Hapo ndio kwenye walikuwa wanawatachua wanabii.
Ati aho niho abavugishwa bategezwa kubacira mu gicaniro runaka.
Hapo Gilgali.
Aho nyene Gilgal.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa nikailinganishwa na Gilgali.
Ati ngaha anya ni Giligali.
Mbele tuende sehemu nyingine, lazima tufike hapa Gilgali.
Mu kugira ngo tugende ahandi, ni ngombwa dushike ngaha Giligali.
Mbele tutoke twende sehemu nyingine, tufike kwanza hapa Gilgali, tukae hapa Gilgali, kisha tukichemushwa tunaondoka.
Kugira ngo tuve tugenda ahandi, ni ngombwa dushike ngaha Giligali, twicara ngaha Giligali, hanyuma nitwamuka tutondoke.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kusoma hapo katika Wafalme wa Pili
Urashobora kusoma ngaho ati ngaho mu Bami wa kabiri kabiri rimwe ryiwe rimwe ryiwe.
2 moja yake. Moja yake. Unaweza kusoma tena huyo Wafalme wa Pili
Urashobora gusoma kandi ati abanyari Bami wa kabiri 4:38.
4:38. Utaona huyo mji wa Gilgali.
Ati ngaho nyozoza muri icyo gisagara cya Giligali.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ambia mwenzenyu hapa kunguvu ni Gilgali.
Ati kubwira mugenzi wawe ati ngaha ku nguvu ngaha.
Hapa ku Pentecoste umoja ni nguvu ni Gilgali.
Aha kuri Pentekote ubumwe n'imbaraga ni Giligali.
Lazima bakina Moise bafike hapa.
Ni ngombwa ngaha ba Moise bashike ngaha.
Lazima bakina Pastor Dakoro bafike hapa.
Ni ngombwa Pastor Dakora ashike ngaha.
Lazima bakina Bishop Patrick kutoka hapa Umarkani wafike hapa.
Ati ba Patriote Marikari bashike ngaha.
Ukifika hapa lazima bakina mchungaji Kilema bafike hapa.
Ushitse ngaha. Ni ngombwa bongere Kilema bashike ngaha.
Watanga. Si wende Watanga. Si Mungu akubariki. Amina. Iko Gilgali. Lazima ufike hapa.
Ni ngombwa ushike ngaha.
Mwambie mwenzenyu usiondoke kabla hujafika Gilgali.
Ati bwira mugenzi wawe ntugende utarashika Giligali.
Gilgali lazima wakuchachue.
Giligali ni ngombwa bagutandukanye.
Hivi nafika hapa, mikutano Bujumbura inafunguka.
Ashitse ngaha ati akoraniro Bujumbura aruguruka.
Ukuli byana kubwira ukuli. Hivi walikuwa wananipatia madhabahu hapa.
Ati abataramuha igicaniro ngaha.
Ndio maana nilikuwa nisiyaingia.
Ati niyo mpamvu atari bwinjire.
Lakini hivi nafika hapa, Bujumbura yote tajua niko hapa.
Ati ubu ko ashitse ngaha. Ati Bujumbura yose barushika ngaha.
Haleluya!
Amen.
Gilgali wamekuja kunichachua.
Giligali baje kuwa hatatu.
Yeah! Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Hapa ni Gilgali.
Aha ni Giligali.
Lazima watuchachue. Tukitoka hapa, hii wiki ikuje.
Tuvuye ngaha iyi ndwi iza
Hivi basha hivi siafika.
aha narashika.
Lakini basha niambia, mchungaji, ukimaliza hapo tunakuhitaji.
Mugabo amaze kumubarira ati mugabo niwarangiza ngaha turagukeneye.
Ukimaliza hapo aha, nimefika Gilgali.
Niwarangiza yamaze gushika Giligali.
Haleluya!
Amen.
Tusome neno la Mungu.
Ati reka mvuge ijambo ry'Imana.
Some neno la Mungu.
Reka dusome ijambo ry'Imana.
Nashukuru sana wachungaji,
Ati arashimira cyane abungeri,
mabishopi,
ababishop.
Pastor Dakoro ambaye tumekuja naye, pepe ya mkutano.
Ati pastor arakora baje gusa. Ati duze ikiganza mu ikoraniro.
Mama Odette ameingia pepe ya mkutano. Na mimi nimealika wengine
Ati nawe yahaye ubutumire abandi
waende kwanza Gilgali.
nabo babanze bashike Giligali.
Kama unahitaji ukame utoke. Kama unahitaji ukame yako itoke mnyumba, fika Gilgali.
Ati niba bifuza ko ikizuba cyakiva ni ngombwa ushike Giligali.
Kuna maneno ine ambayo yametendeka pale Gilgali.
Ati hari amajambo ane yakoze Giligali, ntabwo ashobora kubwira na yo.
Sitakwambia nayo leo. Haleluya!
Amena.
Soma Luka 1.
Soma Luka 1.
Luka 1.
Luka 1.
Soma pale kabisa.
Ati soma ngaho.
Luka 1. Nani mwenye aliona?
Ati Luka 1
37.
ati 37.
Tena utasoma
Kandi uza gusoma
Samueli wa kwanza
ati Samweli wa mbere
17
ati 17
38
38 40.
40.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Soma baba.
Luka 1:37.
1 makumi na saba. Hapo mzee.
Tunasoma, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Koko. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Amen.
Amen. Hapo tu.
Amen. Dusome mu Kirundi.
Mwingine soma. Soma Kirundi, hakuna shida.
Dusome mu Kirundi. Kuko ata jambo rivuye ku Mana ribura ububasha. Amen.
Amina.
Amen.
Ububashi.
Ububasha.
Karibu kama kuna mwingine, nisema tusome. Hakuna mwingine.
Ati karibu ku wundi niba Samueli wa mbere 17.
Samueli wa kwanza 17 38 40. Hakuna mwenye alipata. Kipiga lero kera kabakuti bali. Sheka.
Ndiyo baba, ndiyo mzee wangu. 17, 38, 40.
Some Samueli wa kwanza 17:38.
Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Sukuma mzee.
Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo cha saba kichwani, akamvika diri.
Hey! Ndiyo.
Naye Daudi
Naye Daudi 40 ndio mwisho papa.
ndiyo ni 39 ndo kwenye
Enda ku 40.
sawa, tusome katika jina la Yesu.
Unachunga nini mzee?
Akaichukua fimbo yake mkononi,
Akaichukua fimbo mikononi mwake,
akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti.
mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji. Hey, maana ndio. Amen.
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 Sijaiona ingine siku na jana imetoweka na leo
Na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua
anajijua
Jua hitaji zote ninazo,
hitaji zote ninazo,
sijaiona.
sijaiona ingine siku
sijaiona ingine siku na jana
na jana
imetoweka, na leo Mungu we anazijua hitaji zote ninazo.
ijua hitaji zote nina.
Mwenyezi Mungu wa zamani, tuko hapa mbele zako. Tunahitaji Roho Mtakatifu anene na mkutano huu. Mimi nisipika tu, siwezi weza kusoma na kutafsiri, lakini nahitaji Roho Mtakatifu anene na mkutano na niongoze katika somo hili katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko na somo linasema hakuna neno lisilowezekana mbele za Mungu.
Ati dufise ikigwa cy'ijambo rivuga ati nta kintu na kimwe kidashoboka imbere y'Imana.
Hakuna neno lisilowezekana mbele za Mungu.
Ati nta jambo na rimwe ridashoboka imbere y'Imana.
Ndio topic tuko nayo.
Ati niryo jambo dufise ino munsi.
Tulisoma neno lisilowezekana ni nini?
Ati iyo dusomye ijambo ridashoboka ni kuvuga
Ni kusema hakuna neno ngumu mbele za Mungu.
ati si ukuvuga, ni kuvuga ko ata jambo rikomeye imbere y'Imana.
Lenye linaonekana ni ngumu kwako, kwa Mungu linaonekana kama ni bure.
Ati riboneka ko rikomeye imbere yawe, ati imbere y'Imana iboneka ko ari imfa gusa.
Nataka nikwambie ya kwamba hakuna mkate inakuwa mgumu mbele ya chai, na hakuna neno ngumu mbele za Mungu.
Agomba kubwira yuko ati nta mukate ukomera imbere y'icyaha, ati nta jambo rikomeye imbere y'Imana.
Hata unaweza kutana uko na majaribu gani, hata unaweza kuwa uko na shida gani, lakini mbele za Mungu ni kama bure.
Naho uri guca mu bigeragezo bimeze gute, naho ufise ingorane zimeze gute, kuko imbere y'Imana ati ni vyiva gusa.
Haleluya.
Amina.
Tulisoma hiki kitabu cha Luka.
Ati raba iki gitabo cya Luka.
Luka ndio aliandika kitabu hiki.
Ati Luka niwe yanditse iki gitabo.
Lakini Luka hakukuwa kama mwanafunzi wa Yesu.
Ati Luka ntabwo yari umwigisha wa Yesu.
Luka alikuwa daktari.
Ati Luka yari umuvuzi, yari umuvuzi.
Alikuwa daktari. Alikuwa mganga.
Ati yari umuvuzi.
Lakini huyu Luka alienda kwa kamata maneno kwa watu, akayaweka pamoja, akaandika maandiko.
Ati mugu uyu Luka ati yagiye afata amajambo ku bantu ayafatanya hamwe, atarayandika.
Tunakutana katika Biblia hapa, tunaweza kuangalia tuna watu watatu ambao wameletewa unabii mbele wazaliwe.
Ati usanga muri Bibiliya ati dushobora kuraba ati hari abantu batatu bazaniye ubuvugishwa imbere y'uko bavuka.
Mtu wa kwanza alikuwa ni Yohana.
Ati umuntu wa mbere yari Yohani.
Alikuwa ni Yohana.
Ati umuntu wa mbere yari Yohani.
Yohana kabla azaliwe, Elizabeth mama yake alikuwa ashakuwa mzee.
Ati Yohani ati imbere y'uko avuka, ati Elizabeth nyina wiwe yari amaze kuba umutama, yari amaze kuba umutama.
Alikuwa ashakuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa ashakuwa mzee.
Yari amaze kuba umutama.
Lakini
Mugo ijambo ry'Imana riravuga, ijambo ry'Imana riravuga uku, avuga iravuga
Biblia inasema hivi, aseme Elizabeth wakati bwana yake Zakaria alikuwa kwenye nyumba ya Bwana, ilikuwa ni wakati wa kutoa umande,
Elizabeth ati umugabo we Zakariya ati igihe ari umugabo y'Imana, ati yari igihe cyo gutanga amande.
ya kutoa umande.
Que signifie umande?
Maji ya asubuhi.
Ati yari ngombwa ko atanga amazi yo mu gitondo.
Wakati Zakaria alifika pale, aseme malaika wa Bwana akamkujia akamwambia hivi, usiogope, kwa maana mke
Ati igihe Zakariya ashikaga, ati marayika w'umwami aramuzirako, aramubwira ukuwunya: ntutinye, kuko ati umugore wawe, ati umugore wawe ati agomba gusama inda.
wako anataka kuchukua mimba. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina, amena, amena.
Anataka kuchukua mimba na atamzaa mwana.
Agomba gusama inda, azovyara umwana.
Zakaria akasema amekuwa mzee na mimi nishakuwa mzee, itawezekanaje?
Zakariya aravuga: amaze kuba umutama, nanjye amaze kuba umutama. Ati bishoboka gute?
Akamwambia hivi, usiogope.
Aramubwira uku: ntutinye.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ule malaika Gabriele,
Ati ujya marayika Gaburiyeli,
ndo tena alienda kwenda kumpasha habari huyu Mariamu ya kwamba na atachukua mimba na atamzaa mwana.
ati wenyine yagiye kumuha inkuru, ati uyu Mariyamu, ati nawe azosama inda, atazovyara umwana.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Watu wengi wanasemaka ya kwamba Noeli ni mubaya kusherekea.
Ati abantu benshi baravuga yuko ati Noeli ni bibi kuyihimbaza.
Aseme namna gani?
Ati ni kubera iki?
Mwezi wa 6, mwezi wa 12,
Ati ukwezi kwa gatandatu, ati ukwezi kwa 12, ati marayika,
malaika akabeba Mariamu akazaa.
ati Mariya arabyara.
Aseme hiyo ni kwaka ni bongo.
Ati ivyo waba ari ububeshi.
Hapana, usiambie mtu kama ni bongo.
Ntubwire umuntu ko ari ububeshi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Usiambie mtu kama ni bongo.
Ntubwire umuntu ko ari ububeshi.
Makalendrie zinaendaka zinapishana.
Ati izi calendrier, ati zigenda zitandukanye.
Ukiangalia hapa, wakati malaika Gabriele alimubebea Elizabeth habari ya kwamba atachukua mimba, tena alipita na mwambia, wakati abebea Mariamu naye ujumbe, alimwambia hata nishatoka kwa Maria, kwa Elizabeth, naye nilimwambia hii habari.
Ati uravye ngaha, ati igihe marayika Gaburiyeli ati yagiye kuri Elizabeth, yamuha inkuru Elizabeth yuko azosama inda, ati yaciye amubwira, ati igihe yatwarira Mariya ubutumwa, ati nawe amaze kuhava, ati nawe uvuye kwa Elizabeth, nawe yanamubwiye inkuru, ati n'igihe
Na wakati aliogopa, hakujua ya kwamba inaweza kuwezekana.
ati yaratinye n'ibimenyetso ko bishobora, ati imaze kuba amezi 6, ati najya kwa Elizabeth kumubwira.
Hivi sasa inapata miezi 6 mimi natoka kwa Elizabeth kumwambia hiyo habari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Haleluya. Sasa kenye kiko
Ati ikintu gihari, ikintu gihari,
mtu unaweza kubewa habari leo, haiko ndo leo inaweza kufikia.
ati umuntu ashobora guhabwa inkuru uno munsi, ati sino munsi ushobora kugushikako,
Unabii Yesu alimwambia atazaliwa, haiko ndo wakati ile mwezi wa 6, labda kulipita miaka.
ati ubu ubutumwa Ezekiyeli, ati nibwo ari kiriya gihe mu kwezi kwa gatandatu harashobora kurengana imyaka.
Ona kwanza wakati, jisikie kwanza, piga hesabu.
Ati abantu baragiye, banza wiyumvirize, banza ugire ibiharuro.
Miezi 6 malaika anatoka kwa Elizabeth akamubebea habari Mariamu.
Ati amezi 6 avuye kwa Elizabeth avuka, amuha inkuru Mariyamu.
Kisha Mariamu ilikuwa tena mwezi wa 6, akamwambia hesabu miezi 6, nimetoka kwa nani?
Inyuma ya Mariyamu, ati hari amezi 6, aramubwira ati hari amezi 6 avuye kwa nde?
Kwa Mariamu.
Avuye kwa Mariyamu.
Soma hiyo verse vizuri utaona.
Soma neza uyo murongo uraza kubibona.
Sasa
Rero mu nyuma
baadaye akamwambia na wewe utachukua mimba.
aramubwira ati nawe uzasama inda, nawe uzasama inda, nawe ntiwibaze.
Na wewe utachukua mimba. Sasa ujiulize, unabii ule ulikuwa Yohana Mbatizaji azaliwe.
Ati ubuvugisha bwari bwa Yohana Mubatiza avuke.
Watu wanashinda kwa wanashandakiwa kama kutokuelewa Biblia.
Ati abantu bapfa kubifata nyuma z'umutobe.
Unaona kwa mtu kusherehekea Noeli ni mubaya.
Ati guhimbaza Noheli ni bibi.
Wewe unaiwaka. Nakuuliza mzee, hesabia kwanza.
Atangira kubaza harura ukwezi kwa gatandatu
Mwezi wa 6. Ndo alimwambia hivi, hivi mimi nitoka kwa Elizabeth.
niho yamubwira ati je mvuye kwa Elizabeth, ati amezi 6 ararangiye,
Miezi 6 sasa nimemaliza. Miezi 6 namaliza.
ati amezi 6 ararangiye, ati kandi namutwaye iyi nkuru.
Na nilimwebea hii habari. Na Elizabeth ndo mwenyewe alizaa Yohana Mbatizaji.
Elizabeth ati niwe yabyaye Yohana Umubatiza, ati Yohana Umubatiza ati niwe kandi yaje kuvugisha,
Sasa na huyo Yohana Mbatizaji ndo mwenyewe tena alikuwa kutabiri. Anamwambia wewe unakuja kutengeneza njia. Sasa jiulize sasa, Yohana Mbatizaji wakati alizaliwa na wakati anaendelea na huyu Mariamu aishapata ujumbe, ni miaka ngapi?
ati wowe uje gutunganya inzira. Ati ariko aribaza Yohana Umubatiza, ati igihe yavuka n'igihe yabandanya, ati niwe Mariya amaze kurongera ni imyaka ingahe?
Ni miaka ngapi?
Ati ni imyaka ingahe?
Kile anasema sema ni mwezi wa 6, mwezi wa 12.
Ati ukwezi kwa gatatu.
Soma Biblia vizuri papa.
Ati soma Bibiliya neza.
Atukuzwe Yesu. Yotam, atukuzwe Yesu. Niongere kavoli. Haleluya!
Amen.
Hapa hii habari ni habari ya Mariamu.
Ati iyi nkuru ni inkuru ya Mariyamu.
Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu alishamletea Mariamu, malaika anamletea Mariamu habari, Mariamu anakatala, mimi sina bwana, haviwezi wezekana.
Ati Bibiliya iravuga yuko ati igihe marayika Gabriel azaniye inkuru ya Mariya, ati Mariya aravuga mfite n'umugabo ntibishoboka.
Lakini akamwambia Hakuna neno isiyowezekana mbele kwa Mungu.
Mugabo aramubarira Ati nta jambo ati ridashoboka imbere y'Imana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikwambie mimi nakuwa kama mwalimu, sikuwake mhubiri.
Ati agomba kubwira we aba ari umwe, ntabwo ari umuvugabutumwa, uramubabarira.
Utanisamehe. Na mimi nashindikaka na Pentecost. Ba Pentecost mimi bananichangazaka.
Ati abapentekoste bahora bamutangaza.
Ba Pentecost wanakuwaka na kitu kimoya, banaanzaka kuangalia saa.
Ati baba bafise ikintu kimwe, batangura kuraba isaha.
Ndio problemu ya Pentecost.
Niyo ngorane y'abapentekoste.
Baliwaka Pentecost lakini habakuijuwaka.
Ati bamenye Pentekoste mugani bayitahuye rero.
Wanafunzi wakati walipokea Roho Mtakatifu,
Ati abigisha igihe bakira Mpwemu Mweranda,
benye baliangaliaka kusaa na benye baliangaliaka kusiku hawakupataka Roho Mtakatifu.
ati abaravye ku isaha, ati n'abantu baravye ku munsi ntabwo barose Mpwemu.
Kuko benye balitokaka asubuhi na 5h na wengine wakatoka 8h30 na wa mwisho alitoka 8h59.
Ati arabavuye mu gitondo, ati saa 11, aya n'abandi yavuye saa 2 n'iminota 30. Ati n'ubundi yavuye saa 2 n'iminota 30, asohotse gusa gatoya, asohotse gatoya.
Anatoka tu hivi, anatoka besako kule, besake kule,
Ati aba inshuti ziwe, aba inshuti ziwe hariya
nini yenyesha kwa kule.
cyangwa kubika. Ati wowe wamaze gushika hariya.
Uliondoka Yerusalemu.
Ati wavuye i Yerusalemu.
Ambia mwenzenyu usiondoke Yerusalemu.
Abwira ngo inshuti yawe ntuve.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Tulisoma hapa katika kitabu hichi cha nani? Hichi kitabu cha Samueli wa kwanza.
Ati iki gitabo cya Samweli wa mbere,
Ninapendaka Daudi sana.
ati arakunda Dawidi cyane.
Hizi ni habari za Daudi.
Ati izi ni inkuru za Dawidi.
Daudi nampendaka.
Ati Dawidi aramukunda.
Nilishaandika kitabu juu ya Daudi.
Ati yaramaze kwandika igitabo ku bwa Dawidi.
Niliandika silabisi moja mzuri.
Ati yanditse igitabo kimwe cyiza cyane.
Kazi ya Daudi na kujishusha kwa Daudi na tabia Daudi alikuwa nazo na gisi alipanda mbele za Mungu.
Ati imirimo ya Dawidi, ati no guca bugufi kwa Dawidi, ati n'ingorane Dawidi yari afite, ati n'ukungene yaduze imbere y'Imana.
Haleluya!
Amen.
Haleluya! Huyu Daudi
Amen. Huyu Dawidi
sitaenda kwa historia yake sana.
ati nagenda ku nkuru yiwe cyane.
Hapa kwenye tuko, baba yake anamwambia ya kwamba
Ati aha turi, ati se we aramubwira yuko ati genda
uende kuangalia bandugu yako,
urabe umuryango wawe,
kuandalia bandugu yako.
urabe umuryango wawe.
Akafunga chakula
Ati agira impamba aragenda,
akaenda. Wende uangalie gisi wanaendelea, gisi wanaishi, bako kule kufro, bako kule kufro, banapigana Israeli na Wafilisti vinagangana.
genda ubarabe. Ati uko ukungene babayeho. Ati bari hariya, ati bari hariya indani bariko baragwana. Ati Israeli n'Abafilisiti biriko biratana.
Naye Daudi akaenda
Nawe Dawidi aragenda. Ati atwara umutwaro, atwara umutwaro, aragenda, arashika.
akachukua mzigo akaenda, akafika. Salifika akakutana wa ndugu zake wako kufro kweli,
Igihe ashitse asanga ati inshuti ziwe ziri ahantu kabisa.
wako kufro,
Ati bari muri flow by'ukuri, bari muri flow.
wako kufro. Sasa walifika kwenye fro,
Ati igihe bashitse muri flow,
kwenye bonde ya Ela,
ati mu ahantu h'amafaranga,
kwenye bonde la Ela, akarere kitwa Ela
ashitse mu gihe mu kiyaya cy'amafaranga,
na mafaranga nyene,
ikiyaya gihimbaye,
na karere kitwa Ela nizina, urumva nizina,
izina
izina ry'umuji
ry'igisagara.
likisagara, nuko nyene. Sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alipofika pale akabeba chakula kwa mwenye anachungaka chakula, akaiweka pale.
Igihe ashitse hajya, ati atwara imfungurwa ku rurindi imfungurwa, abishyira hajya.
Alipoiweka pale, ule Mfilisti hapo kwenye bonde Ela ilikuwa ni sehemu ya vita, tena ilikuwa ni sehemu ule Mfilisti Goliati alikuwa anapenda kujitokeza sana.
Amaze kubishyira hajya, ati ujya Mufilisti, ati aho nyene mu kibaya, ati hari ahantu h'intambara, kandi aho hari ahantu ati ujya Mufilisti Goliyati yashoboye yakunda kwibonekeza cyane.
Sasa wakati Daudi iko pale, ule Mfilisti akajitokeza, akaanza kutukana taifa la Mungu.
Mu gihe Dawidi yari yajya, ati ujya Mufilisti aribonekeza, atangura gutuka ihanga ry'Imana.
Daudi akasikia ndani mwake, akasema haviwezi wezekana, huyu mpaka tukane taifa la Mungu.
Ati Dawidi yumva muri we, aravuga ati ntibishoboka. Ati uyu muntu atuka ihanga ry'Imana, ati ntibishoboka.
Akasema haiwezi kuwezekana. Akamwambia hivi, akauliza, mfalme alisema nini juu ya huyu mtu?
Aramubwira uko, ati umwami yavuze iki ku bw'uyu muntu?
Daudi
Dawidi
akauliza watu, bandugu yake
ati arabaza abantu, ati inshuti ziwe,
Eliabu alikuwa pale, ndo fils ne wa Yese.
Ati Eliabu nawe nyene yari hajyanye.
Akamuuliza, akaanza kumtokana. We petit,
Ati we muhungu,
nini yenye kuleta hapa?
ati nibiki vyakuzanye ngaha?
Uliacha kondoo zenye zilibakia kupori zopeke.
Ati wasize intama zisigaye waje gukora iki ngaha?
Ulikuwa kufanya nini? Daudi akamwambia, Bwana, kaniache kuuliza vingine vinatendeka mwingine.
Dawidi aramubwira ati ndeke kubaza ibiriko biracika mu gisagara.
Haleluya! Haleluya!
Amen.
Kaniache kuuliza vingine vinatendeka mwingine.
Ati areke kubaza ariko biracika mu gisagara.
Akamwambia niambie.
Ati aramubwira ati mbarira.
Akauliza wa kwanza.
Arabaza uwa mbere, aramubwira uko ati umwami avuze
Akamwambia hivi, mfalme anasema mtu mwenye ataweza kupigana na huyu Mfilisti,
ati umuntu ashobora kurwana n'uyu Mufilisiti, ati impembo ya mbere azomuhe,
kado ya kwanza atampatia, nitampatia neno la kwanza, binti wangu wa kwanza atamubeba.
ati ijambo rya mbere azomuha, ati umukobwa we wa mbere azomutwara.
Ya pili,
Icya kabiri,
atakuwa tajiri, nitamtajirisha.
azoba umugwizatunga, nzomugira umugwizatunga.
Ya tatu, jamaa lake lote halitalipaka kodi.
Icya gatatu, ati umuryango we wose ntabwo izotanga ikori.
Daudi akaenda kwa mwingine, akafika kwa Pastor Dakoro.
Ati Dawidi agenda kundi, ati arashika kundi pastor, ati umwami avuze ngo iki?
Akamwambia, bwana, mfalme anasema hivi. Mfalme akamwambia, mfalme, ile ile mwenzake wa kwanza alimwambia.
Ati umwami avuze ati kijya nyene cy'ubwo uwa mbere yababwiye, aravuga uko nyene.
Akasema hivyo hivyo. Akasema hapa inapata deal.
Ati aravuga ati andarosidira,
Kumbe hapa kuko demande, kuko demande d'emploi.
ati aha anye hari,
Hapa kuko demande d'emploi. Kuko demande d'emploi. Kuko ombi la kazi.
ati ngaha hari isengesho ryo gusabaka,
Kumbe hapa kuko demande d'emploi.
ati aha anye hariho gusaba, ati rero ngaha reka ndagiye, ati njana ku mwami.
Akasema basi hivi hapa naingia. Kamia mnibebe kwa mfalme. Akaenda kwa mfalme.
Ashika ku mwami, ashitse ku mwami aramubwira ati mwami, ati nibiki biriko biragenda?
Akafika kwa mfalme. Akamwambia mfalme, nini yenyewe inaendeka? Daudi akasema, mfalme akamwambia yenyewe biko.
Dawidi aravuga, umwami aramubwira ati bihari,
Daudi akasema mimi nitaweza kupigana na Mfilisti.
ati jewe ndashobora kurwana n'uyu Mufilisiti.
Mfalme akamwambia hauwezi, wewe ungali mtoto mdogo.
Umwami aramubwira ati ntushobora, ati uracyari umwana mutoya,
Daudi akamwambia chunga nitoe yenye biografia yangu.
ati reka mbaze
Chunga nikwambie, umwambie mwenzenyu usikosake biografia maisha yako.
ati reka mbaze ndaguha inkuru yawe,
Uko mkanisa miaka mingi lakini hauna biografia.
ati uri mu ishengero mu myaka myinshi mugana we,
Unatembeaka lakini hauna kuwa na biografia.
ati urashobora kugendagenda mugana w'urufi,
Depuis wewe ulizaliwaka mzee, uko na biografia gani?
ati kuva aho wavukiye ufise inkuru nyawe.
Daudi akasema, mie hapa, mie gisi unaniona, gisi niko mfupi hivi,
Dawidi aravuga ati jenga, ati je kumbona uko ni mugufi,
nikuoneshe,
ndakwereka, ndakubwira,
nikwambie, unapenda nikwambie?
urashaka nakubwira.
Mfalme akasema ndio napenda.
Ati umwana aravuga ati ndabyukuri kure je uyu,
Mie huyu nishakapigana na ndubu, nishapigana na ndubu
ati namaze kugwana,
na nikamuua
ati ndica,
simba. Simba
ati ntare,
inapokuya ikikimbia kwenye mbuzi, ikikimbia kwenye kondoo, inaikamata na mimi peke naikimbia, ninaikokonya, ninaibeba.
ati yije, ati yirutse ku mpene, ati yirutse ku ntama, ati irayifata, nanjye nayo yirukanse, nanjye yaka nayitwara.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie anaweza yote.
Yesu anaweza yote, Yesu mwambie atakushindia, kushindia, anaweza yote.
Yesu mwambie, atakushindia. Yesu mwambie Yesu,
Yesu mwambie, mwambie Yesu mwambie, anaweza yote.
Yesu, mwambie Yesu, anaweza yote, anaweza,
Yesu mwambie, atakushindia.
atakushindia.
Yesu mwambie.
Haleluya! Mfalme salisikia, mfalme salisikia,
Amen. Ati umwami igihe yumvise
akamwambia Daudi, wewe ni kichwa.
aramubwira Dawidi ati wowe uri umutwe, ati arakubita ikibata, aramubwira Imana yawe, ati agukorera umurimo.
Akapiga sali, akamwambia Mungu wako akufanyizie kazi. Daudi akatoka,
Ati Dawidi araza
akamwambia mfalme, nataka niende.
arabwira umwami
Mfalme akamwambia hapana, usiende.
ati ngomba ngende. Ati ntugende.
Akaleta vazi, akaleta chapeau, akamvika.
Ati azana umwambaro, azana inkofero aramwambika
Chapeau
inkofero. Ati isobanurwa,
inatafsiriwa ni pouvoir.
isobanurwa,
Bwana Yesu asifiwe sana.
amen, ni ubwami.
Ni ufalme. Lakini Daudi akaona ya kwamba wakati wangu wa ufalme haujafika bado.
Muga Dawidi arabona yuko ati mu gihe cyanjye cy'ubwami nturashikana.
Nakwambia kuna mtu anakupatiaka mamlaka na huyajuaka kama alikupatia mamlaka.
Ati hari umuntu aguha igikorwa, ati ntumenye ko yaguhaye igikorwa.
Sauli alisedaka mamlaka na hayajua kama aishapana mamlaka.
Ati Sawuli yaganye igikorwa, ntaramenya yuko amaze gutanga.
Hallelujah.
Amen.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakutangazia leo kuna mamlaka yenye ushapewa na bado ulikuwa bado haujaipata.
Ataragutangaza uno munsi. Ati hari ibikorwa amaze guhabwa kuri ibyo mu gihe utari bwawe yironke.
Mamlaka zenye kuko zenye uko nazo, kuna kitu ambacho umekuwa nacho labda bado ulikuwa bado hujakipata.
Ati hari ibikorwa ufite, ikintu uzaba ufise kuri ibyo utari bwawe kironke.
Daudi akapewa mamlaka.
Dawidi ati ahabwe igikorwa.
Neno la pili, akaleta vazi.
Ijambo rya kabiri, azana umwambaro.
Ile vazi ilikuwa napima bilo 12.
Ujya mwambaro ati byapima ibiro 12.
Mwa ile 12 na mulikuwa miungu 12.
Ati ibijya biro 12, ati harimo ibimana 12.
Sasa Daudi akaona siwezi kutembea na miungu ya Wafilisti.
Ati Dawidi yabibonye, ati sishobora kugendana ibimana by'Abafilisiti,
Siwezi kutembea na miungu ya Waisraeli.
ashobora kugendana ibimana by'Abayisiraheli cyangwa
Huyu mfalme. Juu wafalme walikuwa wanatumikisha sana mamiungu.
ati kuko abami bakoresha ibimana.
Na kama Mungu alikuwa amemkataa Sauli, kwa maana aliingiza miungu ya kigeni, akaacha maagizo ya Mungu.
Ati nimba Imana yari yararetse Sawuli, ati yinjije ibimana by'abashitsi, areka isezerano ry'Imana.
Daudi akasema ya kwamba nikienda na hii kanzu na hili koti la huyu bwana, nitakapoenda kupigana nitashindwa, na nikishinda atasema ya kwamba huyu ndio Mungu ambaye amemshindisha.
Dawidi aravuga yuko ati ngiye n'iyi kanzu, ati nambaye ikoti y'umugabo, ninagera kurwana ndaza kuneshwa, ninanesha aravuga yuko ati iyi Mana niyo yamunesheje, niyo mpamvu ananiye.
Ndio maana alishindwa. Akasema lazima niache huyu Mungu wa kigeni, niende na Mungu wa kweli.
Ati ni ngombwa nsige Imana y'umushitsi.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Lazima niende na Mungu wa kweli.
Ati ni ngombwa ngende n'Imana y'ukuri, ntabwo nshobora kugenda n'Imana y'ingeni, ntabwo nshobora kugenda n'Imana y'umushitsi.
Siwezi enda na Mungu wa kigeni. Siwezi kwenda na Mungu wa kigeni. Akamwambia hiki kitu siwezi weza. Haiko kusema kama Daudi ilikuwa kangufu.
Burya ati iki kintu cy'ishuri,
Watu wanasema kasa ilikuwa imemlemelea.
ati mu mwami aravuga ati hariho ibimana, ati Imana y'ukuri ntashobora kwivanga.
Hapana, mulikuwa mya miungu. Na Mungu wa kweli hawezi kuchangana. Ukiutana Mungu wakati walimchanga sanduku la agano, wakati walichangaka na Dagoni.
Ati igihe Imana yamushyira mu isezerano rya kera,
Biblia inasema ya kwamba
ati ijambo ry'Imana avuga Dagoni,
Dagoni alikutanaka asubuhi aisha kufa, ashaanguka.
ati yamaze gusanga mu gitondo amaze kugenda, kuko Imana y'ukuri ntashobora kuvanga.
Kwa maana Mungu wa kweli hawezi kuchangamana. Na kama uko mkiroho, ukienda vya madawa, Mungu anaondoka.
Ati ni muri mwemu wagiye mu by'imiti, ati Imana ikigenda.
Kama uko mhubiri, unaanza enda kwa mizizi, Mungu atakuacha, utabakia hakaboti.
Ati ni muri muvugabutumwa ushaka kugenda mu by'uburozi, Imana irakureka, uzosigara wenyine.
Barikiwa sana mama.
Nako Daudi aragagira
Barikiwa sana.
ariko nini nao kutambae nako Daudi aragagira ariko nini nao kutambae
Yeah.
Ili mukage akam
irimukage kamuma.
Hallelujah.
alikuwa nini?
Amen.
Chunga nikwambie.
Rindira kubarire.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Daudi akavua.
Ati Dawudi arambura.
Biblia inasema ya kwamba akashuka, akafika kwenye kijito cha moto, cha maji.
Ijambo ry'Imana rivuga yuko aramanuka, ati arashika ku gicaniro cy'umuntu.
Kijito cha maji kinatafsiriwa,
Ati ku icyo gicaniro cy'amazi, ati ifise isobanuro, ifise isobanuro,
kilitangaza ukuu wa Yesu.
ati byavuze ugukomeye kwa Yesu, kuko Yesu ati wenyine ubwiwe yita ati we n'amazi y'ubuzima.
Kwa maana Yesu yeye mwenyewe anajiita, mimi ni maji ya uzima. Haleluya!
Amen.
Ilibidi aende kwenye maji ya uzima, ndio kwenye atalogota mawe.
Ati ni ngombwa yagiye mu mazi y'ubuzima niho ashobora gutora amabuye.
Angeenda kulogota mawe kinyume na maji ya uzima,
Ati yagenda gutora amabuye inyuma y'amazi y'ubuzima ntabwo yari kunesha.
hangeshinda. Lakini ilibidi aende kwenye maji ya uzima,
Ati byasabye ko agenda mu mazi y'ubuzima, aratora
akalogota jiwe la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano.
ibuye rya mbere, irya kabiri, irya gatatu, irya kane, irya gatanu.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Mzee, utakuwa tukaiandika, utabaki nyuma.
Yali akagira
Mzee umebaki nyuma. Injili yaendelee, kiwete wabaki nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mahali pale ndo kwenye alilogota.
Ati yaganyene Niwe yatowe.
Biblia inasema kwenye kijito, na ile kijito cha maji alitangaza ya kwamba Yesu ni maji ya uzima.
Ati jambo ry'Imana, ati kuri ajya ngira cyano, ati yavuze yuko Yesu ari amazi y'ubuzima.
Neno la pili, neno la pili.
Ijambo rigira kabiri.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la pili, mfuko wake.
Ijambo rigira kabiri. Ati umufuko wiwe.
Mfuko alikuwa nao ya kichungaji ni neno la Mungu.
Ati umufuko wiwe w'ubwungere yari afise. Ati ijambo ry'Imana.
Mfuko inatafsiriwa ni neno la Mungu.
Ati umufuko isobanurwa ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana rivuga yuko
Kwa maana Biblia inasema ya kwamba na neno la Mungu liwe kwa wingi ndani yenu.
ati ijambo ry'Imana rigwiye ku bwinshi muri twebwe.
Mfuko unabebaka vingi.
Ati umufuko ati utwara byinshi.
Bike dolare kwanza muno muguno mfuko. Weka kwanza dolare umu.
Ati banza ubike idolari ngaha.
Umu hamwezi enda sami dolare.
Ati ngana ashobora kujyamo sami dolari.
Huu manoti wa sasa hawezi ingia umu.
Ati ubunoti bw'ijana ijana ushobora kwinjira ngaha.
Lakini ukiweka vya mili fra mili fra, unaweza enea mili sasa mi dolare.
Ati
Haleluya!
Amen.
amen.
Na vipepea mkutano. Tukuzwe Yesu. Tukuzwe Yesu.
Amen.
Ilitangaza mfuko, ilitangaza neno la Bwana.
Ati umufuko rivuga
Daudi ilibidi aende na neno la Bwana.
ati Dawidi byasaba ko agenda n'ijambo ry'Imana.
Ile mfuko yake ilitangaza neno la Bwana.
Ati ujya mufuko wiwe ati ryavuze ijambo ry'Imana.
Ilitangaza neno la Bwana. Hey! Na neno la Bwana liwe kwa wingi.
Ati ijambo ry'Imana rigwire.
Neno la kwanza alibeba, alitangaza nani? Yesu ni maji ya uzima.
Ati ijambo rya mbere yavuze ko Yesu ari amazi.
La pili akasema nibebe neno liwe kwa wingi ndani mwangu.
Ati irya kabiri avuga ati ntwari ijambo, ati rigwire muri jewe.
Neno la tatu, neno la tatu.
Ijambo rigira gatatu. Ijambo rigira gatatu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la tatu, komeo.
Ati ijambo rya gatatu komeo
Komeo. Komeo inatangaza nyundo. Nyundo ni nyundo. Alijua kwamba
yamenye yuko
nikienda na marto,
ati ngiye n'inyundo.
neno la Bwana ni kama nyundo.
Ati ijambo ry'Imana ati rimeze nk'inyundo.
Alienda na neno la Bwana kama nyundo.
Ati yagiye n'ijambo ry'Imana nk'inyundo.
Hii nyundo niko nayo,
Ati iyi nyundo mfise,
nikifika pale vitu vitaeleweka.
ati nshitse hano, ati ibintu biraza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ndo komeo. Komeo walitengeneza kama nyundo. Komeo mshakaiona kana kwa kaka hivi hapa kukichwa hapa.
Ati komeo yakozwe nk'inyundo, aba ari akantu gakozwe nk'inyundo.
Ndio kana kwa hivi. Kisi. Komeo bakikupiga nayo hapa mzee, usiseme kama nikugusa, lakini uko mtoto, mimi niko bishop, uko pastor.
Ati komeo
Ikikugusa iko siafanya mubaya. Si mtoto wangu huyo. Siko baba yako. Mimi na Kawege tuko sawa sawa. Nasema bongo. Mafuta moya.
sukuma.
Fongisio moya. Iko sawa sawa. Wewe hauna sema kama nikikugusa. Hii hiyo komeo bakikupiga nayo hapa.
Ati iyo komeo yukubise na yo mu gahanga, aho nyene cuko, aho nyene ukatugenda.
Napita na safari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Neno la tatu, la nne, fimbo.
Ijambo rya gatatu, irya kane,
Fimbo.
inkoni.
Fimbo alikuwa nalo.
Ati inkoni yarafise.
Ile fimbo alikuwa nayo.
Ati irya nkoni yarafise.
Ile fimbo alikuwa nayo
Ati irya nkoni yarafise.
ilitangaza fimbo ya Haruni.
Ati yamenyesheje nk'inkoni ya Aroni.
Ilitangaza kutembea na Mungu mzima.
Ati yamenyesheje nko kugenda Imana ikomeye.
Unajua kwenye agano la kwenye sanduku la agano
Ati urazi isanduku ry'isezerano, ati hariho inkoni ya Aroni.
mulikuwaka fimbo ya Haruni. Ile fimbo ya Haruni ndo ilimezaka manyoka zote za Farao.
Ati irya nkoni ya Aroni niyo yamize inzoka zose za Farawo.
Sasa akajua nikitembea na hii fimbo natembea na Mungu mzima.
Ati yamenye ati niyagena n'inkoni, ati ngena n'Imana ikomeye, kuko ikwitaba kw'Imana
Kwa maana presence ya Mungu yenye ilionekana kwenye sanduku la agano ilikuwa ni fimbo ya Haruni.
ati ryabanje mu isezerano rya kera yari inkoni ya Aroni.
Naambia nakwaka mwalimu, nasambuaka kitu kukitu. Kuko benye niliacha ile sahi.
Ati hari ibintu yoba yasize.
Nishabaacha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikumalizia na mawe tano Daudi alikuwa nayo.
Ati agomba arangize ku mabuye atanu Dawidi yari afite, hanyuma dusenge hamwe.
Kisha tuombe pamoja. Nikwambie ya kwamba hakuna neno lisilowezekana mbele za Mungu.
Ati akubwire ko atajambo rinanira.
Mawe ya Daudi matano Ilimuua Goliath.
Ati amabuye ya Dawidi atanu Ati yarishe Goliyati.
Tena nilijiwe limoja.
Ati kandi ryari ibuye rimwe.
Nataka nikutangazie ya kwamba shida yenye uko nayo, magumu yenye uko nayo, Mungu anayaweza.
Agomba kumenyesha yuko ingorane ufise, ibikomeye ufise, ati Imana irabishobora.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jiwe la kwanza la Daudi ambalo alilogota mawe matano kwenye kijito kile cha maji ya uzima, alilogota mawe matano.
Ati ibuye rya mbere rya Dawidi kuri amabuye aho yatoye muri amabuye y'ubuzima, yatoye amabuye atanu.
Na jiwe la kwanza iliitwa imani.
Ibuye rya mbere kwizera, ryiswe ukwizera.
Iliitwa imani. Ukisoma katika kitabu cha, ukisoma kitabu cha nani? Kitabu cha Waebrania.
Ati usomye mu gitabo cy'Abaheburayo, usomye igitabo cy'Abaheburayo, Abaheburayo 11
Ukisoma Waebrania 11 11 mstari wake wa kwanza anasema ya kwamba
11 umurongo wa mbere, aravuga yuko
wamtumainio, anasema ya kwamba imani, tusomee pale Waebrania ni mstari moja.
ukwizera.
Ndiyo inasema nini?
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, bayana mambo yasiyoonekana. Haleluya.
Amen.
Daudi
Dawidi
alienda na imani,
ati yagiye no kwizera, aramubona,
akamwona kumuua
ati aramubona kumwica Goliyati, ati mu kwizera,
Goliath kwa imani. Simuoni kumacho ya kimwili, lakini kumacho ya kimwili hakumuona, lakini kumacho ya kiroho bayana mambo yasiyoonekana.
ati sindamubona, ati mu maso y'umubiri, ati mu maso y'umubiri ntabwo yamubonye, ati mugabo mu maso ya mpwemu, ati nabijya bitaboneka, ati mu kwizera, ati je mfise naho bitaboneka ndamwica.
Akasema kwa imani yenye niko nayo, ingawa haionekani, nitamuua. Tena ni hii jiwe la kwanza.
Ati kandi ni ibuye rya mbere,
Jiwe la kwanza iliitwa imani.
ati ibuye rya mbere ryitwa ukwizera, kuba ufise ukuri,
Imani, kuwa na uhakika. Yani unasema ya kwamba leo nitafanyika hiki bila oga, hauogopi kitu.
ati ukavuga ati no kigira iki, atabwoba, udatinya n'ikintu na kimwe,
Bayana mambo yasiyoonekana.
hamwe n'ibintu bitari buboneke.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Daudi akaenda akasema ya kwamba kwa nguvu yangu huyu nitamuua.
Dawidi aragenda aravuga yuko ati mu mbaraga zanjye uyu ndamwica.
Kwa imani akakamata ile jiwe la kwanza akaweka mfuko, akasema naenda na imani.
Mu kwizera atora ibuye rya mbere arishyira mu mufuka, ati ngiye no kwizera.
La kwanza ni imani.
Ati icya mbere yo kwizera, icya kabiri
La pili iliitwa matumaini.
ibyizi
Matumaini. Matumaini.
ukwizera, ukwizera.
Matumaini. Zaburi ya 125 mstari wake wa kwanza anasema hivi, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautingiziki, wakaa milele daima.
Ati ufise ukwizera kw'Imana ni nk'umusozi wa Sayuni udashobora kunyigana, ati uzo kwizera bidashira.
Haleluya!
Amen.
Daudi akasema hivi, imani kikosa,
Dawidi aravuga ukubonye, ati ukwizera ni kwabura, ati ukwizera ntabwo nzanesha,
matumaini haitashindwa. Matumaini haitashindwa. Matumaini haitashindwa.
ati mu kwizera kwacu ntabwo tuzananirwa.
Leo ulikuwaje? Mbona tafsiri yako mzuri sana? Mungu akubariki, akupe nguvu nyingine katika jina la Yesu.
Amen, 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 amen,
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
amen.
Matumaini haitashindwa.
Ati mfise ivyizigirwa ko ntazananirwa, ati ukwizera kwananirwa, ati ivyizigirwa bifite bikomeye, ivyizigirwa bifite kabiri, kuko ati ufite ivyizigirwa ni umudugudu umusozi wa Sayuni udashobora kunyeganyega, unabaho bidashira.
Imani ikishindwa, matumaini nitatumikisha jiwe la pili ambalo linaitwa matumaini. Kwa maana amtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautingiziki, unakaa daima milele. Na akasema ya kwamba nikiingia na matumaini ni kama mlima.
Aravuga yuko ati nini kwizigirwa nimeze nk'umusozi. Amen.
Rite sise tute pepe tute sahi tute tawale atawale, mwambie Yesu atawale we,
Atawale, atawale we, mwambie Yesu we, atawale we.
atawale, atawale, Mwambie Yesu atawale we.
Oh, atawale, Atawale, atawale we. Mwambie Yesu we atawale we. Ategeke we, ategeke. Uwire Yesu wawe ategeke we.
Oh, atawale,
Atawale,
mwambie Yesu
atawale.
La tatu iliitwa msaada.
Ati Ati yari imfashanyo.
Msaada.
Imfashanyo.
Msaada.
Imfashanyo.
Zaburi
Ati Zaburi 21 umurongo wa mbere kugeza kabiri iravuga uko: Ati imfashanyo ati iri mu ati we yarigize ati
121 mstari wa kwanza hadi wa pili inasema hivi: msaada wangu ni katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ambia mwenzenu usikose msaada wako.
Ati bwira nshuti yawe Ati ntubure imfashanyo.
Usiko maisha yako usikose msaada.
Ati mu buzima bwawe
Msaada.
Mwambie mwenzenu usikose msaada.
Usikose msaada.
Wakati wa shida usikose msaada.
Ati mu ngorane ntuzobure imfashanyo.
Wakati wa magumu.
Ati mu bikomeye.
Nilisemaka siku moja, ni ajabu mzee kuishi muinchi, kuishi mudunia yote, ukose rafiki mwenyewe unaweza kimbilia.
Ati yavuze umunsi umwe ati ni ingorane ati ube mu isi yose Ati ubure umugenzi
Kama mzee basomwa pale, umkimbilie mwambie hivi, mzee niko na shida ya $10, kisha ukose mu maisha yako yote, uko sa vile mufu mudunia.
ati cyangwa umutama ugende umubwire ati mfise ingorane ya ati muga ubure mu buzima bwawe bwose. Ati iyo ni icyaha gikomeye cyane ku isi.
Mtu mwenye utakimbilia tu $10, hauna huyo rafiki mudunia hauko.
Ati ntugire uyo mugenzi Ati ku isi ntabwo uriho.
Mwambie Mungu mimi siko, lakini kuko wakati unaweza pata irijasi ya $10.
Ati bwira Imana je Ati muga Ushobora
Unajua nitapigia watu baine, mwa baine sitakosa mwenye atanipatia $10.
Ushobora gutelefona Ati sishobora kubona umuntu ashobora kumpa
Mu maisha yako nikwambia hivi, usibakie tu na maombi ya kila siku, ukuwe na ingine na maombi ya reserve yenye itakuwa msaada kwako, yenye utakimbilia.
Ati mu buzima bwawe kubwira uko ntugume mu masengesho Ati ube n'amasengesho ashobora kuba Ushobora kwirukira.
Umgeni maombi ya msaada ni ile tunaendeka kudungula pa.
Ati amasengesho
Haleluya! Ni maombi yenye inakuwa quelque part.
Ati gushobora kugabanya ukabika ku ruhande.
Hezekia ndo alijua.
Ati Ezekiel niwe yabimenye.
Alikuwa na maombi ya quelque part.
Maombi ya akiba.
Yo kwiziganiriza.
Maombi ya quelque part.
Amasengesho yo kwiziganiriza.
Maombi ingine naweza kukuombea.
Ati yani masengesho ashobora kugusengera.
Mulifunga sana, wanakuombea sana, lakini hakuna mwenye alileta jibu.
Ati warisonzesheje baragusengeye cyane, Ati muga muri bebesi
Kumbe we peke uko na maombi kwenye naweza enda kukanda butopia na jibu linaonekana wa.
Ati wenyine ufise ushobora gufyonda Ayishuye rukaciroboneka aho nyene.
Tukuzwe Yesu. Atukuzwe Yesu.
Amen.
Mbingu ziko zinaongea mahali hapa.
Ati ijuru riko
Lazima uwe na maombi ya quelque part.
Ati ni ngomba ugire amasengesho kwiziganiriza.
Daudi akayua hii ndio msaada, hii ndio maombi ya msaada.
Ati Daudi aramenya. Ati iyi niyo mfashanyo. Ati iyi niyo masengesho
Msaada wangu ni katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Ati we yagize ijuru.
Mama, nakutangazia leo, hii sadaka yako unatoa, ulitoa ukatoa hii ya kununua kazi ya Mungu.
Ati wa kumenyesha Ati ishikana Ati wewe watanze kugira
Hiyo ni maombi unaweka akiba, ni ndio maombi ya akiba.
Ati yaje n'amasengesho Ati niyo amasengesho kwiziganiriza.
Hii bishop ashatoa hapa, anatoa 300,000, ndio maombi ya akiba.
Ati abisho Ati atari ibihumbi Ariyo masengesho kwiziganiriza.
Ile ndio yenye Mungu anasikiaka direct.
Ati iyo ajya ni Imana.
Alimwambiaka Kornelio, Kornelio, sadaka yako
Ati yabwiye Kornelio. Ati Kornelio. Ati ishikano ryawe
na maombi imefika.
n'amasengesho Vyashitse.
Sadaka ilikuwa, Alimpresenta kanini?
Ati ishikano ryawe. Ati yashikanye.
Alimpresenta kama nguo, koti.
Ati yashikanye impuzu. Costume.
Kornelio jua iko na mapete.
Ati ubukoroneli kuko afite amapete.
Mungu hesabu yake bu fonction yako.
Ati Imana niraba
Fonction yako haina msaada mbele za Mungu, lakini ile yenyewe uliweka ndio msaada kwako, ndio kimbilio unakimbilia.
Ati ibyo ujejwe imbere Ati bijya waziganye Niyo mfashanyo Ati niyo ushobora
Umgedi yigula kubuto
Ati ushobora gufite imbuto pa
inatangira kumiminika.
Bigatangura guseseka.
Kuye kwa bishop kushota maji ya uzima.
Ati uze kwa bishop kuvoma amazi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Asifiwe Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Najua msaada haiwezi kushindwa.
Ati arazi ko imfashanyo idashobora kunanirwa.
Na kama msaada ukishindwa, la nne nimalize.
Ati niba imfashanyo izonanirwa, ati rigira kane, ati arangize.
Jiwe la nne.
Ibuye rigira kane.
La nne ndio ilikuwa msaada.
Ati irya kane iyo yari imfashanyo.
La tatu, la nne mchungaji mwema.
Ati irya kane umwungere mwiza.
Zaburi 30,
Ati Zaburi 30, 23,
23, mstari wake wa kwanza hadi wa 5.
ati umurongo wa mbere gushika ku wa gatanu.
Anasema hivi, mchungaji mwema.
Aravuga uko. Ati umwungere mwiza.
Tusomee pale kwanza. Kama ulipata. Soma pale, nasema Bwana ndiye mchungaji mwema, sitapungukiwa na kitu. Kajua ya kwamba nikikuwa na mchungaji mwema sitapungukiwa na kitu.
Ati aramenya yuko mfise umwungere mwiza, ntabwo nzabura n'ikintu na kimwe.
Katika majani mabichi unilaza. Haleluya.
Amen.
Katika majani mabichi, mubyasi bibisi,
Majani
majani. Ha?
Ndio.
Unaelewa?
Natahuye.
Ha?
Natahuye.
Mubyasi bibisi.
Bibisi.
Nuko nyene. Jewe ni Murundi. Urabizi neza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akajua ya kwamba nitaenda na mchungaji.
Amenya yuko ati ngana n'umwungere.
Bwana ni mchungaji wangu.
Ati umwungere n'umwe.
Acha nikwambie, ukikuwa na mchungaji uko na kila kitu.
Reka nakubwire, niba ari ufite umwungere ufite ikintu cyose.
Mchungaji anakuprotege.
Ati umwungere aragukingira. Ati aragukingira. Ati uba uri hagati.
Unakuwa katikati. Unakuwa katikati. Bwana ni mchungaji.
Haleluya.
Bwana ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukikuwa na mchungaji, unapoenda uko na mchungaji, unaporudi uko na mchungaji, mbele na nyuma uko na mchungaji, ukienda hivi uko na mchungaji.
Ati uri kumwe n'umwungere, iyo uri kuragenda uba uri kumwe n'umwungere. Ati usubiye inyuma uba uri kumwe n'umwungere. Ati imbere n'inyuma. Ati uri kumwe n'umwungere. Ati ugiye ku hino uba uri kumwe n'umwungere.
Daudi akajua kwamba nimeenda na mchungaji.
Ati Dawudi aramenya yuko ati nagiye n'umwungere.
Na neno la tano, jiwe la tano iliitwa uwezo.
Ati ijambo rigira gatanu, ibuye rigira gatanu, ati ryiswe ubushobozi.
Waefeso anasema nini?
Ati Abayefeso bavuga ngo iki?
Waefeso anasema nini?
Abayefeso bavuga ngo iki?
Waefeso 3, 4:13. Waefeso
Abayefeso.
ndiyo anasema nini?
Amen.
Ndiyo. Samani wa Filipi. Ndiyo. 4:13. Ndiyo inasema nini? Ndiyo. Ndiyo. Haiko pale. Wa Filipi
Abifilipi.
nayaweza. Amina. Amina. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Ati ndayashobora ibyo byose. Ati kubw'iwawe yanyuma imbaraga.
Alijua ya kwamba nitaweza mambo yote kwa maana niko na mwenye alinitia nguvu.
Yamenye yuko yamenye ko adashobora byose kuko afise uwamuhaye izo mbaraga.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwambie mwenzenu unayaweza, kwa maana uko na Mungu.
Ati bwira umugenzi wawe ndashoboye kuko ufise Imana.
Uko na Mungu unayaweza.
Ati ufise Imana urashoboye.
Hii somo, haya mawe matano, haya mawe matano, fuata vizuri.
Ati amabuye atanu. Ati kurikirana neza aya mabuye atanu.
Haya mambo matano, haya mawe matano
Ati ibi bintu bitanu. Ati vyaserukiwe.
ilipresente ministere tano ya kanisa.
Ati vyaserutse. Ati ministeri zitanu y'ishengero.
Haya mawe matano ilipresente
Ati aya mabuye atanu. Ati yaserutse. Yaserukiye. Yaserukiye.
ministere tano, ministere tano ya nini?
Ati ministeri zitanu.
Ya kanisa.
Ati ministeri zitanu z'iki z'ishengero.
Ministere tano ya kanisa.
Ati ministeri zitanu z'ishengero.
Ministere tano ya kanisa.
Ati ministeri zitanu z'ishengero.
Ukisoma Waefeso 4 Mstari wake wa 11 anasema aliweka wamoja kuwa manabii
Ati usomye Abaefeso 4 Ati umurongo wa 11. Ati yashize abamwe kuba abavugishwa, ati abandi kuba intumwa, ati abandi kuba abigisha,
na wengine kuwa mitume na wengine kuwa walimu na akatoa wengine kuwa wachungaji na wengine wa profete,
ati abandi abungere, abandi abaprofete,
wainjilisti.
abavugabutumwa.
Watu watano.
Ati nibo bantu batanu.
Hii mawe tano ilipresente ministeri tano.
Ati aya mabuye atanu
Daudi yani alienda na kanisa yote mzima.
Ati Dawidi yagiye n'ishengero ryose rizima.
Hii ndio ya kanisa.
Ati iryo niryo shengero, ishengero ry'ishengero.
Kanisa
Ati kuko ishengero nta buvugisha rifise.
alijua ya kwamba mkanisa mnapaswa mkuwe nabii, mnapaswa mkuwe mwinjilisti, mnapaswa mkuwe mchungaji, mnapaswa kuwe mwalimu, mnapaswa mkuwe mwinjilisti.
Amenye yuko mu ishengero ati ni ngombwa abe umuvugishwa, abe umuvugabutumwa, abe umwungere, abe umwarimu, ati abe umuvugabutumwa.
Pale pote ndio wanajenga kanisa.
Ati bajya nibo bagize ishengero.
Sasa Daudi alijua mchungaji akianguka, apotre yani mtume
Ati Dawidi yamenye ati umwungere ntiyahenuka, ati intumwa nawe nyene azoronka, nawe azoshikirwa.
atapata, atakamata wazifa. Mtume akishinda, mwinjilisti atakamata.
Ati intumwa ntiyashikirwa, ati umuvugabutumwa nawe azoshikirwa.
Mwinjilisti akishinda, nabii atakamata.
Ati umuvugabutumwa ntiyananirwa, ati umuvugishwa nawe azofatwa.
Mwinjilisti nani, nabii akishindwa,
Ati umuvugishwa ntiyananirwa, ati utanga ubutumwa na umwarimu cyangwa azofatwa.
mwinjilisti naye atakamata, au mwalimu atakamata. Na hivi vyote vitano havitashindwa.
Ati ibyo byose bitanu nabwo.
Daudi akaingia kwenye vita, iko na ministeri tano ya kanisa.
Ati Dawidi aja mu ntambara afise ministere zitanu y'ishengero.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakwambia ya kwamba katika mchana wa leo hakuna neno lisilowezekana mbele za Mungu.
Akubwiye yuko ati kuri uyu murango nta jambo ridashoboka imbere y'Imana.
Jiwe la Daudi limoja tu, limoja tu ndio lenye lilimuua Goliath.
Ibuye rimwe gusa rya Dawidi, rimwe gusa niryo ryishe Goliyati.
Ndio Goliath akaanguka, Goliath akakufa.
Aho nyene Goliyati acaragwa, Goliyati acarafa.
Na leo kuna wagoliati wenye uko nao.
Ino munsi hari abagoliyati ufise.
Ulimaliza mwaka uko na wagoliati, walikusumbuaka mu maisha.
Ati warangije umwaka ufise abagoliyati. Ati bakugoye mu buzima, ugomba kubandanya,
Unataka uendelee, wanakutupia magonjwa.
bakagutera, ugomba gutera imbere, bakagutera ko ibibazo.
Unataka ufanyikiwe, wanakutupia wakarara. Unataka ufanye nini? Huduma yako wanailalia, wanakutembelea kabusiku, pamoja bakukutembelea usiku, wengine bakukusema, wale wote ni bagoliati.
Ugomba gukora iki? Ati umurimo wawe bakawuryamako, bakakugendera ijoro, hamwe no kugendera mu ijoro, abandi kukuvuga, bajya bose ni bagoliyati.
Mwaka huu ambao uko nakuja wa 2026, nahitaji mwaka huu wale bagoliati ambao wamekusumbua, wenye walisumbua Israeli, na wewe wamekusumbua leo leo,
Uyu mwaka uri kuraza 2023, oya yifuza muri uyu mwaka bajya bagoliyati bose bakugoye, bagoye Israeli, yo bakugoye ino munsi
babazike na bakufe, uingie kwenye mwaka uko vizuri.
babahambe bafe, winjire mu mwaka umeze neza.
Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimupata yeye umepata
Ya yote ukimupata Yesu umepata vyote.
hata
Acha kusumbukia vya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu,
tafuta Bwana. Yesu ni mambo yote ndani,
mambo yote ndani ya.
ukimupata
Ukimupata yeye umepata vyote.
Acha atakusumbukia,
Acha kusumbukia vya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate kwa mambo ya chakula.
tafuta kwa mambo ya chakula usilie.
Yesu, Yesu walisha maelfu.
Yesu aliwalisha wengine maelfu, katumia kichache ulicho, atakuzidishia, atakuwa mingi we.
Ai, Baba, Baba we. Ai,
Yesu ni mambo yote ndani, ukimupata yeye umepata vyote, acha kusumbukia ya ulimwengu
mambo yote ndani ya yote we, ukimupata yeye umepata vyote. Acha we, acha kusumbukia vya ulimwengu we, tafuta Bwana Yesu pata vyote we. Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimupata yeye umepata.
ndani ya ukimupata pata vyote, atakusumbukia ya
Acha kusumbukia vya ulimwengu, tafuta Bwana
tafuta Bwana Yesu upate.
vyote.
Haleluya!
Amen.
Nakumalizia,
Agira arangize.
nakumalizia.
Ati ararangije.
Wangapi wenyewe wanapenda hii mwaka
Ati ni bande bifuza muri uyu mwaka?
Mungu aondoe bagoliati kwao?
Ati Imana ikureho ba Goliyati muri bo.
Labda ulimalizaka mwaka uko na bagoliati,
Ati birashoboka kuba warangije umwaka uri kumwe n'abagoliyati.
lakini Mungu anaweza yote.
Ati Imana irashoboye byose.
Hakuna neno lisiyowezekana kwake.
Ati nta jambo ridashoboka kuri.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna neno lisiyowezekana mbele za Mungu.
Ati nta jambo ridakunda imbere y'Imana.
Unaweza liona liko ngumu kwako.
Urashobora kubona ko rikomeye.
Goliath kumuua haiko shida.
Ati Goliyati kumwica nabwo yari ingorane.
Goliath kumubeba haiko shida.
Ati Goliyati kumutwara si ingorane.
Ni jiwe tu moja ambalo liitwa imani lilimwangusha.
Ati ibuye rimwe gusa rifite kwizera ryaramuhenuye.
Na wewe leo kuna Wagoliathi wenyewe wanakuuza.
Ati no munsi ati hari abagoriyati bakugoye.
Labda hii mwaka ulipata shida, ulipata magumu sana, ulikuwa na vilio vyenyewe havishaki, ukifisha mara kwa mara, hao ni Bagoliathi wanakufuatilia.
Ati muri uyu mwaka waragize ibibazo, waragize ibikomeye, warabuze abantu benshi bato, warafishije abantu rimwe na rimwe. Abo bagoriyati baguma gukurikirana.
Lakini mwaka huu umwambie Mungu, ninahitaji Bagoliathi wale ubaangushe
Mugu uyu mwaka ubwira Imana ati urifuza bajya Goliyati ubahenure,
ili nipate yaliyo mema kwangu.
ati kugira ngo uronke ibyiza kuri wewe.
Unaweza kusimama mahali uliopo naombe na wewe.
Ati urashobora guhagarara aho uri kugira ngo asenge nawe.
Unaweza kusimama mahali ulipo niombe na wewe.
Urashobora guhagarara aho uri asenge nawe.
Mwenye alikuwa na Bagoliathi wa hii mwaka.
Ati uwarafise abagoriyati muri uyu mwaka.
Nasikia niombe na wewe.
Ati ariyumva gusenga nawe,
Sikia niombe na wewe.
ariyumva gusenga nawe.
Simama niombe na wewe.
Ati haguruka asenge nawe.
Bagoliathi ni wengi.
Ati bagoriyati ni benshi.
Kukosa mavazi ni Goliathi.
Ati kubura umwambaro ni Goliyati.
Kukosa kazi ni Goliathi.
Ati kubura uburimo n'akakare ni Goliyati.
Kukosa watoto ni Goliathi.
Ati ubuze amakoti ni Goliyati.
Kukosa kazi ni Goliathi.
Ati ubuze igikorwa ni Goliyati.
Goliathi anaangamiza watu wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata vita vyetu kwa nchi ya Kongo ni Goliathi.
Ati intambara muri icyo gihugu cyacu kibanye cya Kongo abo bose ni ba Goliyati.
Mungu anaweza yote.
Imana irashoboye byose.
Simama niombe na wewe.
Ati haguruka asenge nawe, haguruka asenge nawe, haguruka asenge nawe, haguruka asenge nawe.
Simama niombe na wewe. Simama niombe na wewe. Simama niombe na wewe. Kabla sijamaliza niombe na wewe.
Ati imbere atararangiza asenge nawe.
Simama niombe na wewe.
Haguruka asenge nawe.
Oh, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha niombe.
Reka asenge.
Baba, katika jina la Yesu, nimekuwa kwenye madhabahu hii. Nataka kusema asante na shukrani. Bagoliati walikuwa wengi katika mwaka huu. Tulikosa kutembelea, lakini katika saizi hakuna neno ambalo hawezi kuweza. Tunawazika katika mwaka huu au mwaka wa 2025, tuingie kwa mwaka wa 2026, hatuna Bagoliati katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Goliati wa masikini, wa kukosa kazi, wa kudharauliwa, kukosa watoto, kukosa nyumba, upangaji. Baba, naamini ya kwamba Goliati anatusumbua maisha yetu, lakini katika saizi Baba utuonekanie na utulinde. Tunazika katika mwaka huu, twende kwa mwaka wa 2025, tuko kwa amani na furaha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amena.